Yes, today bwana, moja kwa moja na kudondosha kwa aliyekuwa msanii wa WCB. Hapa namzungumzia Rich Mavoko bwana. Ukizungumzia Rich Mavoko bwana, ni moja kati ya wasanii ambao ukizungumzia Bongo Flava lazima umtaje kwa sababu alikuwa na hit nyingi sana ambazo alikuwa anazifanya, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anakiamsha kinoma noma kwenye muziki wake. Kama unavyojua Rich Mavoko baada ya kuwa ametoka pale WCB alikuwa amekaa kimya kinoma noma, mashabiki wanajiuliza nini ambacho kinamsibu mshikaji mpaka ametulia kimya kimya mpaka hajaachia ngoma, lakini mshikaji alionekana kama anarudi vile, akaachia ngoma lake ambayo ilikuwa inaenda kwa Usiniguse, moja kati ya nyimbo ambayo alitoa mpaka na video na imefanya vizuri zaidi takriban mwaka mmoja mpaka sasa hivi ina viewers milioni 1.8 hivi. Lakini pia achana hiyo ngoma, alishawahi kuhiti kwa ngoma mbalimbali kama vile ngoma la ambayo ilifanya vizuri zaidi ni ngoma ambayo ilifanya vizuri na kumtambulisha kwenye game ambayo ilikuwa inaitwa Rich Mavoko aliyomshirikisha Diamond Platnumz, ilikuwa inaenda kwa jina la Mel Me, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi. Lakini pia kuna ngoma nyingine ya Rich Mavoko ambayo inaitwa Mpe Habari, moja kati ya ngoma ambayo zilifanya vizuri zaidi. Lakini pia ukiachana hivyo, Rich Mavoko alishawahi kutoa ngoma kama inaitwa Roho Yangu, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumtambulisha pia kwenye game mpaka akaweza kusajiliwa pale WCB. Sasa bwana, kuna moja kati ya video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu mshikaji mpaka anaweza kufanya show za namna hii. Kama tunavyojua Rich Mavoko alikuwa kwenye brand kubwa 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 hapa Tanzania, lakini achana brand ambayo alikuwa nayo hapa Tanzania bwana, Rich Mavoko tunavyomjua bwana ni moja kati ya watu ambao wana kipaji kinoma noma. Yaani ukizungumzia watu wenye kipaji Rich Mavoko huwezi kumwacha. Lakini pia Rich Mavoko kama unavyojua ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na watu wengi sana, lakini pia ana kaka yake ambaye ni mwigizaji, watu wanakuwa wanasema kuwa Tin White ni brother yake, lakini kwenye interview nyingi ambazo wanafanya hawa watu wawili wanakuwa hawaelewani vile, yani kama Rich Mavoko anamkataa Tin White, lakini pia Tin White anamkataa Rich Mavoko, lakini pia wanavyoambiwa kuwa ni watu wa damu moja kabisa, yani ndugu kutokwa kabisa ile wanavyoambiwa. Lakini pia ameonekana leo Rich Mavoko, ambacho ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wake wengi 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 sana, akifanya show bwana, show ambayo kwa hadhi yake Rich Mavoko alikuwa hapaswi kufanya show kama hii hapa ambayo ameifanya. Inaonekana kama vile anashikia, amesindikiza washikaji pale wanacheza, lakini pia inaonekana watu hawana mudi naye kabisa. Watu wanafanya mishe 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 zao huko maeneo ambayo alikuwa anapiga show panaitwa Simiyu. Simiyu ni moja kati ya mkoa ambao bado maendeleo kama hajafika vile, lakini Mnyamwezi alikuwa ameenda kupiga show huko, lakini inaonekana mambo hajawa sawa kama yeye alivyokuwa anatarajia. Anafanya kwenye uwanja, lakini pia anacheza kwenye uwanja, kitu ambacho kwa msanii kama vile inamshusha kwenye uwezo ambao watu walikuwa wanamwamini, lakini pia inamshusha brand yake. Watu wanasema kuwa brand yake inaweza kushuka kwa sababu anafanya show kama hizi. Watu wengi wamekuja comment hapa, tunaona wasanii wengi sana wamekuja comment hapa, ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta Rich Mavoko mpaka anaenda kufanya show maeneo kama haya. Lakini pia inaonekana hapa kuna Mkojani, lakini pia inaonyesha washikaji wengi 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 ambao wanaonyesha wanacheza pale katikati, lakini pia wengi wanakuja kumpa pale pesa, vitu kama hivyo, na mshikaji haoni ajabu sana kupiga pale show, anaendelea kupiga show yake na anajikusanyia maokoto yake kama unavyoona hapo. Sasa baadhi ya comment watu wamekuja kucomment, wengine anakwambia huyu anaweka anaitwa Guy anakwambia fire, huyu anaitwa dada anakwambia umetisha kinoma noma, huyu anakwambia long time kipenzi chetu hatuja kusikia kwenye game but long unajipambania. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Hamisa anakwambia hii na ubaya gani sasa? Huyu anakwambia alikosa nini huyu jamaa mpaka akatoka pale WCB. Anakwambia anafanya show juu ya mawingu. Hao ni comment ambazo washikaji wanaendelea kuzitupa hapa kwenye page ya Instagram ya mshikaji ambaye anaenda kwa jina la Rich Mavoko. Kuna huyu hapa anakuambia kwani kuna ubaya gani kama akafanya show huko? Lakini kuna huyu hapa anakuambia huko ndiko kuna hela, piga kazi Rich Mavoko. Lakini kuna huyu hapa anakuambia vipi hii show umeiona, utaniambia hapo Mavoko kalipo shingapi? Hizi ni baadhi ya comment ambazo watu wanazidi kudrop. Watu wanasema kuwa labda angemuona pale Wasafi Festival ana perform, lakini mwisho siku sijui kalogwa na nani mshikaji, kwa sababu wanapiga show ndani ya mambo kabisa, ni mambo yamewaka, jua limewaka, mshikaji anapiga show mida ya saa 7 kabisa inaonekana hapa. Mambo yamekuwa ni magumu sana kwa Rich Mavoko Unavyoona hapo, na comment zimekuwa nyingi, washikaji wanaenda kudondosha comment, lakini pia hizi ni baadhi ya comment ambazo mashabiki zake wamezidi kudrop, lakini pia wanajiuliza mshikaji kakosea wapi, kwa sababu baada ya kuwa ametoka tu WCB maisha yalibadilika kwake kabisa, akawa ameshuka kimziki, lakini mwisho siku watu walikuja kumwamsha kuwa mwanangu una kipaji, fanya kazi, akachia ngoma nyingi nyingi, lakini mwisho siku hazikwenda kama ilivyokuwa inatarajiwa kuweza kwenda. Mpaka sasa hivi inaonekana bado anajitutumua, anajitafuta hela, lakini wengi mashabiki zake wanakuambia huko ndo kuna pesa bana, aendelee kupiga pesa huko. Lakini pia mashabiki zake ambao wanafuatilia mziki wake, lakini pia mashabiki zake ambao wanatamani mziki wake ukue, hawatamani kuona Rich Mavoko anafanya show kama hizi ambazo anazifanya hapa hivi. Hizo ni baadhi ya comment, lakini pia na wewe mshabiki wa Rich Mavoko, nadhani una comment yako ambayo unataka kushare na sisi, unaweza comment hapo chini, alafu mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakuwa umetisha kinyama nyama nyama. Bye bye.